Mwanaume pumbavu akipata mwanamke mwenye hekima yuko salama bado, lakini mwanamume mwenye hekima na mwenye nguvu akipata mwanamke mpumbavu ameisha. That's why usalama wa mwanaume ni mwanamke. Nimeweka jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Full stop. Listen to me. Mwanaume pumbavu akipata mwanamke anayejua nafasi yake, huyu mwanaume anaweza kuwa salama. Muulize Abigaili alivyoishi na Nabali, na bado alikuwa salama miaka yote, na wakawa na uzao na watoto, ingawa ni pumbavu. Lakini mwanaume mwenye akili na mwenye maono akapata mwanamke mpumbavu, that's the end of that man. Find a wise, even if you are a fool man. It's your safety next time. Wanaume wote hata kama ni wabaya namna gani, lakini bado wanatafuta mwanamke mwenye tabia nzuri. Yo. Yes, akawa anaenda analala baa, anakunywa, anafanya na uchafu wote, anafanya kila anachofanya, lakini saa ya kuoa anasema no, na hapa lazima nitulie kidogo. I have to wait a bright man with a bright future, with everything good. When he find a full woman, that's the end of future, destiny and everything. Watch and pray. Oh. These are still emphasizing girls and women's find to be a mother. Find to be a mother with wisdom and a genuine love. Being a mother is not about how many children you have. Being a mother is all about love. I copy telikamanto and the wisdom you carry. Naandaa siku ya ushuhuda. Huu ushuhuda wa mzee Sarungi na huyu mama, mimi huwa unanibariki. Hebu msimame. Siku ya ushuhuda wenu mtakayotoa ushuhuda hapa, nitaandaa zawadi kwa ajili ya huyu mama. When your husband is attacked, alafu hujawaza talaka, you are still praying for him, waiting God to do something. This is a sign of a mother. A mother with a wisdom. If you can never be like this. Kuna vijana hapa vinahangaika na talaka. Kaeni. Ushuhuda wenu tunauandaa. Nataka siku moja waje watoe ushuhuda wao vizuri. Yes, kuna kitu kikubwa. You know, haturudii ovyo. Kuna kitu kikubwa kanisa linatakiwa lijifunze. Watu wa Mungu wanatakiwa wajifunze. Lakini pia ndoa zinatakiwa zijifunze. Sometimes your husband can act as a foolish. You are the one to kill him or to make him in the right way. You are the one. Nilikuwa nasema, ndio maana maandiko anasema hata ninyi wanaume, hata sio tu wanaume, hata wanawake, mnapoingia kusali kwenye maombi yenu, ndio hakikisha mume wako ama mke wako hana neno na wewe. Ni heri umuombe msamaha akatae, lakini umesema kutoka moyoni, I am very very sorry for this. Anasema mimi sitaki kusikia sasa. Mwambie lakini nimeomba unisamehe. Ishia hapo, alafu endelea na mambo yako. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Lakini ukiachilia hichi kitu ndani ya moyo wako, katikati ya makwazo na vurugu nyingi, mmekasirikiana, mmenuna miezi 6. Hili darasa la wanandoa, Mungu anisaidie nikirudi liwepo. Hamuishi inavyotakiwa. Mama analala sehemu yake, baba analala sehemu yake. Hata mkilala hamna ushirika. Then you are still praying kayaba, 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 kayaba yaba, kayaba, kayaba yaba, kayaba. Wewe ni agent hata kama ni huko kwenye madhabahu. Unazuia uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Uheshimu familia yako. Maneno haya Mungu aliwaficha wenye hekima na wenye akili za dunia, akaamua kuwafunulia ninyi watoto wadogo. Kama utayashika, utafika pale Mungu anakotaka. Oh.